Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amesema kuwa Tanzania haina sababu yoyote ya kujiwekea malengo madogo ya maendeleo kutokana na ukubwa wa rasilimali, hali nzuri ya nchi na uwezo wa wananchi wake. Akihutubia taifa leo wakati wa uzinduzi rasmi wa Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2050 jijini Dodoma, Rais Samia alijibu hoja za baadhi ya watu wanaodadisi kwa nini taifa lijikite katika malengo makubwa ya muda mrefu. Amesisitiza kuwa Watanzania wamefanikiwa kutekeleza mambo mengi makubwa huko nyuma na hivyo wana uwezo wa kutekeleza dira ya maendeleo ya mwaka 2050 kwa mafanikio makubwa. Akiendelea na hotuba yake, Rais Samia alikumbusha wananchi kuhusu utajiri na sifa nzuri za Tanzania alizozitaja mwanzoni mwa hotuba, akibainisha kuwa rasilimali hizo zitumike kwa ari, maarifa, bidii na mshikamano ili taifa lipige hatua zaidi za maendeleo na kutimiza malengo ya dira hiyo. Katika hitimisho lake, Rais Samia ameshukuru kwa tuzo alizokabidhiwa na Wizara ya Mipango kwa mchango wake mkubwa katika kuandaa dira hiyo na kutangaza rasmi uzinduzi wa Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2050. Hii ni ABT Media na mimi ni Irene Nziku.
Ndugu wananchi, kila jambo linakuwa na wadadisi. Sasa kuna wadadisi ambao wanaweza kuuliza kwa nini kama taifa tumejiwekea lengo kubwa na shabaha kubwa ya maendeleo kwa ajili ya vizazi vyetu vilivyopo na vizazi vijavyo. Jibu letu ni moja tu, nalo ni kwamba kwa ukubwa wa rasilimali, ari na uwezo wa Watanzania, hatuna sababu yoyote ya kutoweka lengo kubwa kwa kesho yetu na ustawi wa taifa letu. Tumeweza kutekeleza mengi, tutaweza kuitekeleza dira hii. Kwa hiyo Watanzania tujipe moyo, tukae tayari na wote tuwe tayari kuchangia ili dira hii itekelezeke vizuri. Ndugu wananchi, nilianza hotuba yangu kwa kuainisha sifa na utajiri wa taifa letu. Sasa tukitumia sifa hizo na utajiri huo, tukifanya kazi kwa ari, nguvu, maarifa na bidii, tutafanikiwa. Tutapiga hatua zaidi za maendeleo na tutafikia malengo ya dira 2050. Kwa pamoja tushirikiane na tutimize wajibu wetu katika kujenga taifa jumuishi lenye ustawi, haki na linalojitegemea. Baada ya kusema haya, pamoja na shukurani nyingi kwa tuzo ambayo wizara na watendaji na tume wamenipatia, sasa ni heshima yangu kutamka kwamba Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050 imezinduliwa rasmi. Mwenyezi Mungu aibariki Afrika, lakini aibariki nchi yetu Tanzania, atupe uwezo na maono makubwa katika kuitekeleza dira yetu. Na asanteni sana kwa kunisikiliza.